Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.
Dodoma. Tanzania ni kati ya nchi 10 Afrika ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi, huku ikifanikiwa kuwa na utulivu wa mfumuko wa bei, utulivu wa thamani ya pesa yetu ikilinganishwa na nchi nyingine. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa 20 wa taasisi za fedha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema wakati Tanzania ikitimiza miaka 60 ya uhuru imepata mafanikio makubwa. Manyara. Meno mawili ya tembo yamekamatwa na kikosi maalum cha kupambana na ujangili katika eneo la Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge wilayani Babati mkoani Manyara baada ya kufanya upekuzi katika nyumba ya mtuhumiwa wa ujangili. Kamanda wa kikosi cha kuzuia ujangili KDU kanda ya Kaskazini Peter Mbonjoko amesema meno haya yamekamatwa kijiji cha Kakoi wilayani Babati mkoani humo. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema pamoja na kupokea kero za wanawake wanaokutana na unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia wapo wanaume wenye changamoto hiyo ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia na wanahitaji msaada pia. Makalla amesema hayo wakati akizungumza leo katika uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia jijini Dar es Salaam. Mwanza. Mvua kubwa iliyonyesha leo jijini Mwanza imesababisha mafuriko katika mto Mirongo uliopo jijini humo yaliyovamia barabara ya Uhuru muda mfupi baada ya kunyesha. Imeelezwa kuwa mafuriko hayo hayajasababisha uharibifu wowote, bali yamewalazimu watumiaji wa barabara hiyo kutumia barabara nyingine. Rukwa. Zaidi ya watoto 400,000 walio na umri wa chini ya miaka 5 kutoka katika mikoa ya Katavi na Rukwa wanatarajiwa kusajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa ndani ya miezi miwili ijayo. Tofauti na awali, wakati usajili na upatikanaji wa vyeti hivyo ulikuwa unafanyika kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, kwa sasa uandikishaji na utoaji unafanyika bure kwenye ofisi za kata, zahanati na vituo vya afya mara mtoto anapozaliwa. Katika habari za kimataifa, tuiangazie Uganda. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amesema serikali imejipanga kuhakikisha inaongeza uzalishaji wa zao la michikichi ili kuhakikisha nchi inapunguza ama kumaliza kabisa kadhi ya kuagiza mafuta ya mawese kutoka nje ya nchi. Waziri Mkenda ameyasema hayo leo Novemba 25 katika ziara yake nchini Uganda wakati akikagua shamba la michikichi lililopo katika kisiwa cha Kalangala nchini Uganda wakati akiwa katika ziara ya kikazi ya siku 4 nchini humo. Amesema kuwa ziara hiyo nchini humo imelenga katika kuangalia ni kwa namna gani wamejipanga katika kuhakikisha wanaongeza uzalishaji wa zao la michikichi na ni kwa namna gani serikali ya nchi hiyo inajipanga kuhakikisha mwekezaji wa shamba hilo anaweza kufanya kilimo hicho na kikawanufaisha wananchi wanaozunguka shamba hilo na wao kuwa na mashamba madogo madogo. Na huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Kwa habari nyingine usiache kusikiliza habari saa 12:30 za jioni. Mimi ni Isabella Malamsha.
Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.